Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Wapi nduru?
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Asante.
Thank you. DJ. DJ. Thank you.
Aya, asanteni sana. Baba wetu Askofu James Obunde, viongozi wote wa kanisa mlio hapa, ndugu viongozi wenzangu Wakristo, watu wa hapa Khwisero na Kakamega, hamjambo? Mulembe, mulembe handi, muli balamu, muli mwoyo, musangalile. Mwami Yesu itsomiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Ala, kumbe mnaelewa Kiluhya. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia nafasi. Tumefika hapa Kakamega, tumefika hapa Khwisero ili tuwe na ibada hii ya kumshukuru Mungu katika kanisa letu la Church of God. Nataka nimshukuru askofu wetu mkuu na viongozi wa kanisa kwa kutunenea neno la Mungu na pia kwa wasia wametupatia. Nataka nimshukuru mjumbe wenu huyu Christopher kwa sababu ya kupanga tuweze kuwa na mkutano huu wa kanisa. Asante sana mheshimiwa. Na mimi nataka niwaambie watu wa Khwisero, kama kuna mahali mlipata ni pale kwa kuchagua huyu Christopher Aseka. Hapo mlipata ndipo. Na pongezi sana kwa kumchagua huyu mjumbe wenu ambaye tumefanya kazi na yeye, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba anafanya kazi mzuri, na mimi pia nitamshikilia ndio Khwisero iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Vile tumekubaliana na viongozi wote hapa Kakamega na Kenya mzima ya kwamba ile ya muhimu sasa sio maneno ya viongozi, sio maneno ya mamlaka na vyeo. Maneno ya muhimu sasa ni mambo ya maendeleo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na hapo ndipo tunahitaji kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Na ndio nawauliza hawa ndugu zangu wote, magovernors wetu, masenators wetu, wabunge, MCAs na sote tuliopata baraka ya uongozi katika taifa letu la Kenya, tushirikiane ili tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo, Kenya ibadilike, wananchi wafaidike na sote twende mbele. Nataka niwashukuru sana. Najua kuna mambo mengi ambayo yametajwa hapa na viongozi. Hapa niko na maneno ya Kakamega County na niko pia na maneno ya Khwisero, si ndio? Kwa maneno ya Kakamega County, mumeniuliza mambo ya barabara. Ni kweli kuna barabara ambazo zilikwama hapa na pale. Mwezi huu nimerekebisha mambo ya budget na tumeongeza shilingi milioni 730 ya kusongesha mambo ya barabara hii Kakamega yenu hii. Na tukisonga mbele mtaona tofauti.
kwa sababu hiyo mwaka miwili iliyopita nilichukua muda wangu mkubwa kujaribu kurekebisha mambo ya uchumi, kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Sasa uchumi tumeidhibitisha, mambo ya inflation tumerudisha chini, mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa yanatusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. Sasa sisi wote tumeungana kama Wakenya kutoka pande zote, na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. Kwa hivyo mambo yenu ya barabara mtaanza kuona tofauti, kwa sababu barabara ni ya muhimu, inatusaidia wakulima wafikishe mazao yao sokoni, usafiri iwe rahisi, na tupunguze mambo ya nauli na mambo yale mengine yote, ndio tuweze kusukuma uchumi wa Kenya iweze kwenda mbele. Jambo la pili ni maneno ya kilimo. Mumeniuliza hapa mambo ya kilimo. Vile niliwaeleza, lazima tuwe na mpango ambayo itapunguza gharama ya maisha katika taifa letu. Nimeshukuru sana nyinyi wenyewe mmesema ile unga ilikuwa 200, sasa ni 100. Si nyinyi wenyewe mmesema? So na mimi nataka niwahakikishie ile bei ya mbolea ilikuwa karibu shilingi 7,000. Sasa tumeiteremsha chini, imekuja 2500 ili tuweze kuzalisha chakula zaidi. Na mimi nataka niseme hiyo mbolea tunataka kwa wingi ifike na huku Kakamega hii, kwa sababu ninaona hapa mahindi yenu bado kidogo haijapata mbolea ya kutosha. Tunataka kusukuma kabisa ili pale badala ya kuvuna gunia 8 tunataka mpate gunia 20 kwa ekari moja. Pia tutahakikisha kwamba mko na mbegu iliyofanyiwa utafiti. Usikubali kupanda mbegu ambayo imetoka kwa store. Nunua mbegu ambayo imetoka Kenya Seed ama zile seed companies zingine, ndio tuweze kuimarisha na tuweze pia kuongeza mapato ya mashamba yetu. Vile vile kwa kilimo ya miwa pia tumepunguza gharama ya mbolea na tunataka tuongeze mapato, na mimi nimefurahi sana kwa sababu naona tofauti kwa mambo ya kilimo ya miwa. Hata ile miwa tulikuwa tunaagiza kutoka nchi za nje, sasa tumeanza kupunguza. In the next 2 years, we will not be importing sugar into Kenya because our farmers will be producing all the sugar that we need in the Republic of Kenya. Tumetengeneza sheria mpya vile viongozi hawa wamesema, mimi nimeweka sahihi, na sasa tuko na mwongozo mpya kwa mambo ya kilimo ya sukari. Mambo manne ni ya muhimu kwa kilimo ya sukari, wacha niseme. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba we have a new legislation that will underpin our program and our transformation of the sugar industry. Number 2 ni kuhakikisha kwamba mbolea inafikia wananchi wengi, ndio mapato iongezeke mashambani. Ya tatu ni reform ya mambo ya sugar companies. Niliwaeleza mambo ya Mumias hapa ya kwamba tutatengeneza msimamo mpya, na nimeambia wale wanasimamia Mumias kwa sasa, kwa mwaka mmoja, wakikamilisha mwaka mmoja kwa usimamizi wa Mumias, tunataka walipe bonus kwa wakulima wa Mumias, vile bonus ya chai inalipwa. Mnanielewa? Waulile, sikizeni vizuri. Jambo la nne ni kukamilisha transformation Because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector. And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management, we are going to have a new model of governance so that we can ensure that we change the old system that has crippled the sugar industry and make sure that we can grow enough cane, stop importation, kwa sababu katika ile importation tunapoteza pesa ya nchi na tunawadhulumu wakulima. Hiyo pesa yote ambayo tungekuwa mabilioni tunatumia kuagiza sukari kutoka nje, hiyo pesa mabilioni tuwalipe wakulima hawa waweze kuendelea na biashara yao. That is my commitment, that is my intention, and that is what we are going to deliver. Mimi nawashukuru hawa viongozi wote wamekubaliana ya kwamba tutatembea hiyo safari pamoja. Na hiyo inahusu Kakamega hapa, inahusu Bungoma kule, inahusu Busia all the way mpaka South Nyanza kule. That is the program we have through Muhoroni, Chemelil, all the way to South Nyanza. Jambo la tatu ya mambo ya Kakamega ni mambo ya madini. Nilisimama hapa Kakamega wakati niliomba kura nikasema ya kwamba hapa ile gold refinery tumekuwa tukitarajia kwa miaka tutajenga. As I talk to you, mumesikia my friend Shinali akisema ya kwamba gold refinery, the first one in Kenya, inajengwa hapa kwenu. Tulianzisha mwezi wa 6, kufikia mwezi wa 4 itakuwa tayari. The first gold refinery in Kenya hapa Kakamega. Na hiyo gold refinery, sisi kama serikali tumetoa ardhi, tumetoa mwongozo, tumeweka sheria, na mwekezaji private sector player amekuja pale, ameweka pesa bilioni 5 katika hiyo program, katika ile program ya public private partnership, ndio tuhakikishe ya kwamba ile madini mko naye hapa ya gold iweze kufaidi nyinyi, kwa sababu hakuna haja kuwa na gold hapa na haiwasaidii. Ikikaa huko chini iweze kusaidia mtu. So we need to unlock the potential that exists in the gold resources that we have in our country. So jambo la kwanza, tunakamilisha ile gold refinery. Jambo la pili, wale artisanal miners, wale wananchi wa kawaida ambao wanaendesha biashara hiyo ya gold, na ni wengi, karibu watu 15,000 pande tofauti tofauti. Nimeamrisha wizara ya kwamba hawa wote wapangwe katika cooperative, na mimi nawashukuru wamejisajili. Sasa tuko na cooperatives 12 ya hawa artisanal gold miners, na nimesema wakiwa katika hiyo cooperative zao, sasa wasisumbuliwe tena, wapatiwe leseni ya artisanal mining, ndio pia wa operate under the law na waweze kulindwa na haki ya sheria na serikali ya Kenya. Jambo la tatu, pia nyinyi mmekuwa mkipeleka hii gold, mkipata hapa mnapeleka Nairobi kwenda kupima, sijui ni karat ngapi, sijui ni karat ngapi. Hapa katikati wananchi wanatapeliwa na wakora wengine wako hapa katikati. Hapa katikati watapeliwe. Sasa hiyo kazi itakuwa inafanyika hapa Kakamega. Jambo la nne ambayo tumekubaliana pamoja na nyinyi na wizara yangu inafuatilia, mbali na laboratory, nakubaliana kuna watu wengi wamekuwa wakituambia ya kwamba wanafanya prospecting, ati bado wanatafuta. Unawezaje kutafuta kwa miaka 15? Watu wako na prospecting license ya 20 years. Tumesema hiyo watu wote, kama leseni yako imepita miaka 3, Ati unafanya prospecting. Hiyo leseni tuna cancel, either uende kwa mining ama utoke. Ndio hawa vijana sasa waweze kupata kazi. Ile mi nauliza viongozi wetu, wabunge, senators na magovernors wakubali ya kwamba sasa tuondoe siasa kwa hii biashara. Tunataka hawa wananchi wafaidike. Hii gold refinery itaajiri vijana karibu 1,000. Hii kazi ingine ya artisanal mining, kwa sababu hapa tuko na pesa nyingi sana kama tutaweka usimamizi wa sawasawa kwa mambo ya gold na mambo ya mining kwa ujumla. Nia yetu ni kusukuma mambo ya mining kutoka 1% mpaka 10% contribution to the GDP of the Republic of Kenya. Na hiyo biashara haitaki kelele mingi, inataka uongozi. So I want to ask all the leaders, we harmonize our thoughts, we plan together so that we can unlock the tremendous potential for mining, especially in the county of Kakamega na kaunti zile zingine zote. Sio kama tumeelewana? Tunaelewana? Jambo la nne ambayo ningependa kusema hapa ambayo inahusika na mambo ya Kakamega. Mmesikia viongozi wenu wakisema hapa mambo ya stima ilikuwa bado wananchi wengi hapa Kakamega hawajafikiwa na mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Na ndio safari hii this year nimeketi chini na wabunge wenu, tumetengeneza ramani mzuri, tumekubaliana sehemu gani haijapata stima, sehemu gani haijapata stima. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 na milioni 600, 2.6 billion, kuunganisha watu 32,000 wapya katika huduma ya stima, ikiwemo milioni 300 ya hapa Khwisero constituency. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi imeanza. I want to make sure kabla ya mwisho wa mwaka ujao tutakuwa tumekamilisha hiyo kazi. Tuhakikisha kwamba we extend the footprint ya maneno ya stima ndio tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Hiyo ni awamu ya pili, and then we will start phase 3 ambayo itatufikisha pale mbele kidogo. Kiongozi wa walimu hapa Mheshimiwa Omboko Milemba amesema, nilisema ya kwamba mambo ya elimu, watoto wetu ni baraka kwa kila jamii, kila familia na kwa taifa. Na vile tunasimamia mambo ya watoto wetu ni ya muhimu. Na ndio sababu nilisema ya kwamba pale nyuma serikali ilikuwa inaajiri walimu 5,000 kila mwaka. Ndio tukaenda tukawa na shortage ya walimu 110,000. Mimi nimesema ya kwamba kwa sababu elimu ni ya muhimu, na elimu inasemekana ndio the greatest equalizer. Ukitaka mtoto wa tajiri na maskini wawe sawa, wapate elimu. Hapo ndio watoto wote watakuwa sawa. And because it is important for our children to be empowered through education, nilisema kwa elimu mambo matatu ni ya muhimu. Number one, tuajiri walimu wa kutosha. Kufikia sasa ndani ya miaka miwili tumeajiri walimu 56,000. Saa hizi tukiongea na nyinyi tuko katika program ingine ya kuajiri walimu 20,000. Kufikia Januari wataripoti kazini. Alafu ndio nipange mwaka hiyo ingine mpaka tuhakikisha kwamba mahali kuna darasa kuna mwalimu, ndio watoto wetu wafundishwe sawa sawa. Jambo la pili ni kunyorosha ile mambo ya CBC. Mimi nafurahi sana mjumbe wenu, naona pale grade 9 tayari madarasa yako tayari. This one's here. Tunafanya kazi kuhakikisha kwamba in every school saa hizi madarasa kama hii mnaona imejengwa hapa, tunajenga madarasa 16,000 mpya kama hii mnaona hapa, ndio watoto wetu tuwe na transition mzuri, so that CBC works for the children of the Republic of Kenya. Na namba ya tatu ni kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda TVET ama aende university, tuwe na funding model ambaye tunaita student centered funding model ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kila jamii, hata yule anatoka kwa nyumba maskini, wanapatiwa pesa ya kutosha na serikali ndio waweze kugharamia masomo katika universities zetu. Na mimi nataka nimshukuru huyu msichana wenu Madam Inyangala kutoka hapa Kakamega, PS wangu wa mambo ya higher education. Huyu msichana amefanya kazi kama wanaume 10. Mpigie makofi huyu mama. Najua saa zingine nyinyi mko na madharau na kina mama, lakini huyu mama anafanya kazi. Pigia huyu mama makofi tena. Ala. Mama anatosha ama hatoshi? Sina hiyo. So hiyo mambo ndio tunaelekeza, ndio tuhakikisha kwamba masomo ya watoto wetu iko sawa sawa. Na mimi nataka niwaulize wa Kenya. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kiholela. Haiwezi kubadilishwa kwa vishindo ya siasa ya bure. We have to be focused, we have to be meticulous, we have to be organized for us to change Kenya. Na mimi nimewaambia I am determined. Hii nchi tutaibadilisha kwa mapenzi ya Mungu. Hii Kenya lazima ibadilike na kila Mkenya ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya kamili. Jambo mawili ya mwisho ndio niseme ya hapa Khwisero, ya Kenya hii na ya Kakamega. Mambo ya housing nilikuja hapa kuianzisha hapa Kakamega. Mpango yetu ni karibu nyumba 10,000 tayari, there are different categories katika procurement, zingine zinaendelea kujengwa. Kenya mzima tumeajiri sasa vijana karibu 160,000 katika program yetu ya housing. Hapa Kakamega vile vile tulisema tunajenga soko. Saa hizi soko 7 tayari zinajengwa Kakamega County. Zingine 8 ziko katika different levels ya procurement. Kwa sababu tumesema hata mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, iko maji, iko stima, iko usafi. Ndio Kenya iweze kusonga mbele tukiwa pamoja. So the procurement process for the other markets is going on. There are already 7 markets that are going on. Program for housing is going on. Na tumekubaliana pia katika TVET zetu tutajenga hostels, ndio watoto wetu wanaosoma katika TVET wasisumbuke wakati wanasoma ama wasiishi mahali ambapo hapafai. We want to make sure that we improve the conditions of learning in all our TVET institutions. So haya ni mambo ya muhimu ambayo ningependa kusema nikiwa hapa Kakamega kuhusu Kakamega County yetu hii. Ya mwisho ningependa kusema mambo ya matibabu, na nataka mnisikize kwa makini. Mambo ya matibabu, pale nyuma tumekuwa na matatizo na NHIF. Saa hizi NHIF iko na deni ya bilioni 30 ya facilities ya Kenya ambayo saa hii inang'ang'ana kulipa, kwa sababu ile ilikuwa na shida ya kwamba services wana provide ni ya pesa nyingi kuliko ile pesa inapatikana kupitia hiyo program. Na ndio tumetengeneza sheria mpya, na mimi nashukuru wabunge, tumetengeneza 4 new pieces of legislation ili tusimamie mambo ya matibabu ya Kenya. Just imagine, kuna watu ulikuwa unaenda hospitali, uko na kansa, uko na diabetes, daktari anakuambia sasa wewe hii kansa mahali imefika, huna pesa ya kuendelea na matibabu, wewe enda nyumbani ungojee kifo. Nyinyi mnaona hiyo ni ungwana kweli? Ati kuna mtu kwa sababu hana uwezo anaambiwa sasa wewe kwenda nyumbani ungojee kusafiri. Tumesema Kenya hii tunataka kuweka usawa. Mtu mwenye ako na uwezo na mwenye asiwe na uwezo, hakuna mtu anaenda kutafuta ugonjwa. Kuna mtu hapa ana apply akuwe mgonjwa? Si ugonjwa ni bahati mbaya, umepatikana na ugonjwa. So tumesema hivi, na nataka msikize kwa makini. Tumesema ya kwamba katika sheria mpya kila Mkenya ajisajili. Kila Mkenya ajisajili. Ile mpango ya zamani ya NHIF tulikuwa na Wakenya karibu milioni 9 peke yao ndio walikuwa wamejisajili. Wao ndio walikuwa na bima ya afya, wao ndio wanaweza kutibiwa. Nyinyi wengine, nyinyi wote mlikuwa mnahangaika hapa harambee, tufanye harambee kona ile, sijui tufanye nini kona hiyo. Nyinyi mnataka tuendelee kufanya hii harambee ya chini chini hapa na wengine wanapata matibabu kwa sababu wako na uwezo? Hapana, that's not what we want. So tumesema hivi, kila Mkenya ajisajili. Na mimi nafurahi ya kwamba Wakenya ambao wamejisajili kufikia sasa walikuwa milioni 9. Saa hizi wamefika milioni 14 Wakenya wamejisajili. Kama wewe hujajisajili na uko kwa hii mkutano, tukitoka hapa harakisha. Unasikia wewe? Kujisajili ni bure. Hakuna mtu anakuitisha pesa. Na tunataka ukijisajili, faida ya kujisajili number 1, utatusaidia kujua hapa Ekambuli tuko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ambayo itakuja Ekambuli, ndio tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi hapa Ekambuli. Na usingojee ukakuwa mgonjwa ndio ujisajili. Hapana, unajisajili mapema. Ndio siku huyu mama amesema mapema ndio best. Unajisajili ndio tujue kama serikali tukupangie mambo yako ya matibabu. Jambo la pili, katika kujisajili tutajua kama serikali kama wewe uko na uwezo ya kulipa ama hauna uwezo ya kulipa. Na kama hauna uwezo wa kulipa, sisi kama serikali tutakulipia wewe. Mnanisikia? Hapo nyuma mtu ambaye ako na uwezo peke yake ndiye analipa. Wewe ambaye huna uwezo unabaki msituni, unangojea harambee. So tumesema hata wewe mwenye ambaye huna uwezo, kama uwezo wako ni kidogo hivi, unalipa kidogo hivyo. Kama uwezo yako ni zero, tunakulipia. Kama wewe ni kama mimi niko na mshahara, tunajilipia wenyewe. Hawa wadosi wote hawa unasikia hawa wabunge hawa. Usikubali mbunge akuja kudanganye ati usijisajili. Sisi hapa tuko na bima ya milioni 10 akiwa mgonjwa, na inaweza kuongezeka mpaka milioni 40. Wewe uko na bima ya pesa ngapi? Sasa wewe uko na bima ya zero na hutaki kujisajili ndio tukusaidie, unapiga kelele. Mimi nasikia hata mtu mwingine hapo tukisema maneno ya mama ako na mimba aende, anapiga kelele na hana mimba. Sasa wewe unapiga Na hata wengine mwanaume ndiye anapiga kelele. Wewe sasa mwanaume unapiga kelele na utapata mimba siku gani? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Sikizeni vizuri, kwa sababu unajua wale wanapinga pinga hii maneno ni wale watu tumewaambia nyinyi mko na pesa mingi, lipeni kidogo ndio tusaidie wale wako chini. Si tulisema bottom up? Sasa mnafikiri bottom up itaendelea namna gani? Si wale wako na uwezo wachangie, wale wako chini wainuke. Acheni mchezo nani? Hapana. Sijui kama tunaelewana. So ya tatu tumesema ya kwamba ile magonjwa iko na kiburi, ile ya kansa, sijui diabetes, sijui nini, Sasa tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, we will have a dedicated fund ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wote wanajumuika, na kama uko na ugonjwa usitolewe tena hospitali kwamba pesa yako imeisha atiende uongojee kifo nyumbani. Kila mwananchi aende hospitali mpaka akamilishiwe matibabu yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya pesa. That's what we want. Tumekubaliana na hawa magovernors. Umesikia Sakaja akiongea hapa. Umesikia Barasa akiongea hapa. Tumekubaliana ya kwamba sote tunaungana. Tuliwaambia tunataka hii mambo ya matibabu ianze chini. Na ndio tulikubaliana hatua yetu ya kwanza tuhakikishe kwamba kuna muuguzi katika kila kijiji. Na ndio tukaweka mpango ya community health promoters. Kenya mzima tuko na community health promoters 110,000. Hapa Kakamega mko na community health promoters 4,250. Mimi natoa pesa ya serikali kuu 130 million every year kulipia hawa community health promoters, na Barasa anatoa pesa kiasi hiyo. Because tunataka kila mwananchi kule mashinani kuwe na muuguzi mahali karibu. Mimi nawauliza, hatua ya kwanza, kabla hujazungumza, enda ujisajili. Kama hujajisajili, ufunge mdomo, kwa sababu huna kitu ya kusema. Unasema nini na hujajisajili? You don't know what it is. Mimi nataka niulize kwa hii kanisa, wangapi wamejisajili? Unaona sasa? Na wale mlikuwa mnasema maneno mingi, kumbe mnasema tu maneno mingi bure na hamjajisajili. Mtaenda kujisajili? Mtaenda kujisajili? Wangapi wanasema wataenda kujisajili ndio tujue hii namna hiyo orio, namna hiyo sasa. Tupangane namna hiyo. Na mimi nataka niwaulize community health promoters. I think there are some of them are here. Hebu simameni. Hawa ndio, hawa watu wako kwa blue. Tunawauliza nyinyi, you have now been trained. In every village mwanze kusajili hawa wananchi. Na wakati unaenda kujisajili, si hawa wangwana wafanye hiyo kazi? Wakuje manyumbani huko, waandikishe kila mtu. MCAs, tusaidiane. Wewe katika ward yako, make sure wananchi wako wote wamejisajili. Wewe mbunge, funga loudspeaker, wananchi wako wajisajili. That is how we are going to plan for the health of the people of Kenya. Tunapoteza wananchi wengi kwa magonjwa ambayo tunaweza kuyatibu, na ni kwa sababu we have never had a comprehensive plan. For the first time, we now have a comprehensive plan on how to deliver health to the people of Kenya. Sisi tunawauliza mujisajili, kila Mkenya ajisajili. Na ukienda kujisajili, mnisikize tena kwa makini. Wewe mama, ukienda kujisajili, andika jina yako, andika jina ya mzee, andika jina ya watoto. Kwa sababu tumebadilisha bima sasa, hata ile ilikuwa inashughulika na watoto wa secondary school peke yao, tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa Kenya anatosha kuwa katika mpango yetu ya matibabu. Sasa wewe mama ukijisajili, unasema mimi najisajili, mimi ni mama fulani, mtoto yangu ya kwanza na fulani Wafula, alafu Nekesa, alafu huyo mwingine, alafu huyo mwingine. Na uchunge hapo kwa family planning pia. Lakini watoto ni watoto, wale wamezaliwa wote ni wetu. Si namna hiyo? Mtajipanga namna hiyo? Mimi nauliza watu wa hapa Khwisero, nauliza watu wa Kenya, nauliza watu wa sehemu zote, every Kenyan be registered so that we can properly plan for the health of the people of Kenya. Saa hizi tunaongea na magovernors katika mambo ya kuequip mahospitali. Tumekuwa tukisumbuka mambo ya madawa. Unaenda hospitali, unaandikiwa makaratasi, alafu unaenda kwa pharmacy hakuna madawa. Si ni kweli? Sasa nyinyi mnafikiria tutapanga namna gani ndio kuwe na madawa pale kama hamujajisajili, ndio tujue hapa Ekambuli ni watu 500.
Tupange madawa ya kutoshana na watu 500. Pale ni watu 2,000. Tupange madawa ya kutoshana na pale. That is how we are going to comprehensively plan for the people of Kenya. Kwa hivyo program yetu ya Taifa Care, that is what we want to do. Na wabunge mlipitisha sheria, tusaidiane kuwaeleza wananchi. Mimi nashangaa ati kuna mjumbe anasimama hapo anasema hajui hata SHIF na SHA ni nini. Sasa wewe umepitisha sheria alafu unakuja kuambia wananchi, kutapeli wananchi ati hujui. Kwani ulipitisha kitu hujui? Sijui kama tunaelewana jameni. Please, let us be honorable people. Let us be responsible leaders and let us provide leadership so that Kenya can move forward. Mwisho kabisa, hapa Khwisero nimewaambia huyu muungwana anaitwa Christopher. Huyu wa miradi huyu. Aseka. Huyu mbunge ni mbunge mzuri sana. Alikuja kwangu akanisukuma, akaniambia maneno namna hii. Sasa ile level 4 hospitali yenu hapo tumekubaliana, nimeambia waziri wangu ako hapa, tumepanga procurement, tumewapatia milioni 120 na contractor tayari amepatikana. Ndani ya mwaka moja hiyo hospitali yenu itakuwa tayari. Tunaelewana? Pia tena hapa Ekambuli akaniambia kuna hospitali hapa ndogo inahitaji maternity. Kwani hii maternity mnahitaji hapa, mnafanya kazi gani ndio? Si mpange kwa family planning kidogo. Haya, so nimekubaliana na yeye pia tumewapatia milioni 10 ya kujenga maternity ya hapa Ekambuli. Si ndio? Na maneno ya stima ni vile nimesema, we've already allocated 300 million shillings ya hapa kwenu, ndio tusukume mambo ya stima, tuwakishe stima, watoto wenu wasome, tuwajengee barabara, tuwajengee hospitali. Hii Kakamega, Khwisero na Kenya iweze kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Sasa niwaulize nyinyi, mnataka tuendelee na ugomvi wa siasa, nani mkubwa, nani mdogo, nani wa mrengo hii, nani wa mrengo ile, ama tupange hii mambo ya maendeleo? Si tupange mambo ya maendeleo jameni? Si nyinyi kama wananchi hapo mbele, si nyinyi ndio mtasahihisha kazi ya kila mtu ama namna gani? Si mtajua huyu alifanya kazi, huyu mwingine alizembea, yule alizembea afukuzwe, yule alifanya kazi aongezewe, Kenya isonge mbele. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Yes. Tuweke scorecard ya kila mtu. Tuache tu siasa ya porojo ya kupigana, oh, nani mkubwa, nani mdogo, nani wa kabila hii, nani wa kabila ile, nani wa mrengo hii, nani wa mrengo ile. Hawa wa Kenya hawana haja na mirengo. Hawana haja na ukabila. Hawana haja ya siasa ya malumbano, ukubwa na niyo ingine. Sisi wote tuungane. Wadosi ndio hawa. Hawa ndio watasahihisha mtihani. Ama namna gani? Si ndio? Bas. Mimi nimefurahi sana watu wa Kakamega kufika hapa. Na nimefurahi sana watu wa Khwisero kwa kunikaribisha. Baba wetu askofu, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha katika Church of God. Huyu miradi ameniambia Church of God hapa Ekambuli, mko na shamba hapo, mungependa nifanyeko kitu. Si ndio? Bas, tapangeko. Tapanga. Wewe Aseka miradi, panga namna hii namna hii ndani ya mwezi moja. Nasikia mnataka kujenga hapo maneno ya ofisi na kidogo mahali ya kukodesha, ndio pesa iwe na mangondo kidogo kidogo. Si ndio? Haya, so nitamtuma huyu ndugu yangu na marafiki zake wakuje hapa na shilingi milioni 5 ya kufanya hiyo mambo yenu ya kanisa. Mkazane na mchunge kanisa ya Mungu.
Na mzidi kuombea taifa letu na kutuombea sisi wote na kuombea hawa wananchi. Ndio ile mipango yetu tumepanga yote, Mungu atujalie yaweze kusonga mbele na tuweze kuyatimiza ili Kenya yetu iweze kubadilika. Nataka niwashukuru sana kwa kunipatia huyu ndugu yangu Musalia Mudavadi nifanye kazi pamoja na yeye. Nataka niwashukuru tena kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya kushirikiana pamoja na mimi. Na huyu mama wenu waziri anaitwa Baraza na Mulongo, tufanye kazi na yeye. Na hawa PSS wote na hawa viongozi wote. Sisi wote ni timu moja na kazi yetu ni hiyo moja ya kutimiza mambo ambayo itabadilisha taifa letu la Kenya, tukiungana na wale wote ambao tuko pamoja katika kuendesha mambo ya maendeleo ya Kenya. Watu wa Khwisero, mimi nataka niseme asante sana. Watu wa Kakamega, nataka niseme orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki jameni. Thank you very much.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba tukamilishe ibada hii kwa maombi ya baraka kutoka kwa askofu.